Mm.
Sasa hivi unaitwa mama nani?
Mama Berita.
Mama Berita. Ah, ise. Ah, poa bwana.
Muda mrefu umepita, lazima nipate mtoto. Miaka 4 yote.
Ukweli jamaa langu. Miaka 4.
Karibu bwana. Mpelekee nyumba nani ndani.
Ah, se.
Alafu mbona mlango hapa hujafungua? Chakula basi mgeni ale. Faster basi, unajua ametoka huko mambali.
Se bwana.
Basi tukae basi.
Eh, kweli bwana.
Kwa hiyo jamaa, ngoja mimi kwa sababu kuna sehemu nimeenda huko, ngoja mimi nishuke, haina noma.
Umeona? Ah.
Ah, wewe unaenda.
Mimi naenda.
Sawa tu.
Alafu unajua nini? Hii jamaa mdogo wako ilikuwa na kipindi kile 2010 na ngapi?
Kalikuwa kadogo, kamekuwa jana.
Kadogo sana. Hapo ashikaji kwa kanapenda hela sana kashikaji.
Acha.
Kama mfuko.
Na kwa kuinda ndege napo sasa.
Yanapenda hela.
Mangu shaacha kuinda ndege na manati nini?
Ah, nishakuwa tayari.
Basi poa jamaa, haina noma.
Hapo haina noma.
Wape hai.
Haya, baadaye.
Kakorofi yako kanapigaga watoto wenzake yako.
Au sio?
Acha. Poa tukae.
Se bana, ndio.
Unajua bwana Blaza. Mimi bwana huyu alikuwa rafiki yangu.
Rafiki yako huyu.
Sasa alipatwa na matatizo, alikuja akaoa mwanamke mmoja hivi.
Ndio.
Yaani mwanamke haeleweki yani.
Aha.
Sasa yule mwanamke alivyokaa naye alimwacha mpaka bi mkubwa huyu Blaza.
Yeah.
Alipomwacha bi mkubwa akakaa na yule bi mdogo ambaye ndio mwanamke.
Maana unachokimaanisha alikuwa na ndoa mbili.
Ndoa mbili, kuna bi mkubwa na bi mdogo. Alafu huyo bi mdogo alikuwa kicheche yani acha. Umeona ndoa amesababisha anakuwa hivi. Sasa hivi ni kipofu haonagi.
Haoni.
Na hapo ulivyonipigia simu nilikuwa kwa mganga mmoja huko, mganga kienyeji.
Ah. Mganga?
Mganga wa kienyeji. Umeona nilivyokuwa huko sasa kuna kitu kimetokea kule kimenishangaza.
Hmm? Kitu gani tena hicho? Kwani blaza? Usha. Ila blaza naye vituko haupunguze.
Ah, huyu mlinzi si unajua nipo huko maporini porini huko.
Ni kweli. Lakini ulinunua kipolisi kweli?
Huyu nimemnunua mjini huko.
Eh. Yale ya buku tano nini?
Bukutano marefu. Umeona bwana kilichonipata ndo hicho, kilichompata rafiki yangu ndo hicho.
Ah! Lakini oh, huyu jamaa naona anacheka. Inawezekana anatusikia tunachokiongea.
Kusikia nasikia na kuongea naongea. Tatizo tu haonagi.
Ah.
Labda umuulizie yeye anaweza kuelezea kilichompata.
Lakini kwani blaza, hebu nipe story kidogo. Ilitokea nini? Labda mpaka hao matatizo ya kutokee, upofu, naona nini? Sasa hivi bila fimbo utembei.
Kwambie ni stori ndefu, ni stori ndefu kabisa.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe yani sijaamini kilichotokea brother. Kweli ni kwamba nilikuwa na maisha magumu sana, nilikuwa na maisha magumu.
Maisha magumu.
Sasa kwenye pitapita zake za mwanamke yule bi mkubwa, aliogota pesa njiani.
Mm. Mhm.
Alivyokuja nyumbani alinionyesha kweli alichoogota, nilivyoangalia nilikuta ni pesa.
Mm.
Baadaye pale pale nikatumia mfumo dume, wala sikumsikiliza mawazo yake.
Ndio.
Alikuwa ananipa ushauri mzuri sana, lakini sikuusikiliza. Nilichukua uamuzi wangu kama mimi mwanaume.
Mm.
Baadaye nikawa nimezitumia hela vibaya. Baada ya hapo nilijifanya naweza, nikawa nimejichanganya na mademu. Kwenye pitapita zangu nikawa nimekutana na demu mmoja ambaye alikuwa ni mzuri tu na ni mzuri kweli yani.
Mm.
Nilivyotoka hapo nilimuoa, baadaye nikawa nimeishi naye kwa muda.
Ndio.
Brother, ni story ndefu. Baada ya hapo alikuwa ananionyesha maajabu mengi sana mle ndani. Mara nageuka mbwa, mara nageuka paka, nyoka. Sikuamini kilichokuwa kinatokea pale.
Lakini sawa, nimekuelewa. Najua matatizo ni upande wetu sisi binadamu.
Sawa.
Umeona bana. Lakini maana nimesikia huyu jamaa blaza anawaambiaje kwamba na leo hii mmetoka kwa mganga kienyeji.
Ndio,
Kilichowatokea mnakijua nyinyi. Yaani sisi hatupendi tukijue, sawa?
ndio.
Lakini sielewi tu, labda naweza nikatoa hata wazo, ushauri, kwa sababu bwana matatizo nishaongea ni upande wetu sisi binadamu. Na binadamu sisi tujue kwamba aliyetuumba ni nani? Ni Mungu. Kwa endapo njia zote ambazo wewe unazitumia zimeshindikana, ambazo wewe mwenyewe akili na kuongoza ufanye hivi ufanye vile, zimeshindikana, haina budi ni kumrudia Mungu mzee.
Na hapo hapo unaposema kutoa wazo, hapo hapo ndo wakati ule unanipigia simu ndo maana nikakwambia tunashukuru kwanza kwa sababu umefika leo. Kwa sababu mimi nimeshashindwa nifanye nini, umeona? Kwa ndo nilikuwa nataka msaada wako, tufanye nini ili huyu blaza apone. Kwa sababu nimehangaika sana, unamuona, unavyomuona hivi.
Mimi ushauri wangu, sababu waganga kienyeji niseme sio dili, sababu Mungu ndio muweza wa yote. Hilo tatizo inaone, kwani mwanamke yeye alikuwa ni wa design gani? Kwani mchawi?
Alafu unajua siwezi nikakuamini kwa sababu gani ulivyofuga rasi hivyo, alafu namzungumzia na Mungu.
Umeona?
Yaani ni vitu vile tofauti, umeona?
Blaza, nikwambie kitu.
Aha.
Sisi marasi tunadharaulika. Sababu nini? Kwamba hizi rasi zinasemekana kwamba ni hata kwa wazee wenye busara zao kwamba hawafuga rasi wala bangi, lakini hamna. Hata sisi tunamjua Mungu, marasi tunamjua Mungu sana.
Haya, tuachane na hayo kuhusu mambo ya kumjua Mungu. Yaani unajua imani ya mtu ipo moyoni mwake.
Hilo naelewa sana.
Naelewa hilo. Kwa hiyo kilichobaki ni kusikiliza wewe unasema nini
Mimi ushauri wangu apelekwe kwa mchungaji aombewe.
mchungaji.
Apelekwe kwa mchungaji huyu aombewe.
Sawa, sawa.
Tunaenda na wewe.
Nimewasikiza mwanzo mwisho, ila nimesikia jambo moja mkiwa mnasema kwamba mnipeleke kwa mchungaji. Hivi nilikuwa nataka niulize, maana naona wachungaji wengi wanatumia nguvu za giza. Hivi kweli kwa huyo mchungaji ambapo mnataka mnipeleke yuko sawa kweli?
Eti ngoja nini?
Mnamwamini kabisa?
Eti yupo sawa wewe mchungaji, maana unamwamini?
Mimi niwaambie kitu, naamini mdele natoka huku mimi, sawa? Naamini kipindi kile nimetoka huku kuna mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Sosteni. Na kipindi hicho mimi natoka huku nilikuwa bado mtoto mdogo, tambua hilo. Alikuwa ni mzee mzee fulani hivi Sosteni. Cha msingi nikwambie blaza, huyu jamaa apunguze wengi.
Huyu dogo.
Apunguze wengi sababu gani? Na imani ya mtu ndio inamponya mwenyewe.
Sawa.
Mchungaji Sosteni ni mchungaji, tusimtegemee kama Mungu. Najua yule ni mchungaji, lakini ni mtu ambaye anatumia neno la Mungu na anasikilizwa kwa Mungu. Kwa huyu ibidi kwake moyoni aweke imani kuwa atapona.
Dogo unasikia? Ah, kumbe namuumiza. Uweke imani moyoni mwako, utapona ukienda pale.
I say.
Sawa sawa.
Utapona.
Kwa hiyo hata miguu vipi?
Miguu ipo sasa, unaona amepigia bonge la buti jeje.
Afu jamaa na viro kwenye miguu.
Mnene sana. Umeona amepigia buti la jeje hili.
Wapi? Kwa mwanangu umedanga danga we. Nenda kwa Mungu bwana. Mungu anakukaribisha.
Sawa, mnipeleke basi, hapa tunapoteza muda, maana mimi nimeumia sana brother, naumia sana. Maana tangia mwezi wa ngapi hivi, yani sijaona ni sasa hivi, yani sioni kabisa brother.
Ngoja tufanye.
Naomba kabisa mnipeleke yani.
Ngoja tufanye hivi, ngoja tukapate kwanza chakula. Umeona umetoka safari, hujala, hujaoga, ubadilishe na nguo. Alafu ndio tufanye kesho asubuhi tuamke tunaenda. Au sio?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hapana brother, mimi naumia kabisa.
Lakini sikia, mimi nachokielewa bana, kwenye matatizo hata njaa inaisha.
Inaisha.
Inaisha. Tena ingewezekana kwa mchungaji tungeenda sasa hivi.
Twende saizi. Sawa.
Ila mimi siogopi kwamba ni rasi wala nini. Imani yangu tu Mungu anaiona. Moyo wangu, hizi ni rasi tu.
Utaungua moto kwenye hizo lasi, maana hizo ni nyasi.
Bana, haya ni mapambo ya dunia.
Sasa ngoja ni saidie. Jamaa mnene yani acha.
Jamaa mara alikuwa anagonga mademu kibao.
Mzito yani.
Ah, sehemu mzito kama nini?
Na watu wanene wanakuaga wahuni kweli.
Sana.
Twende huko. Wewe utafika mapema leo. Hamna hata haja ya kupanda pikipiki.
Ah, kweli. Kwani karibu tu hapo. Tu anapona.
Atapona kweli?
Ah, anapona.
Ngoja tukajaribishe tuone.
Kwa yule mzee? Yule ni mchungaji anayeaminika kwa Mungu.
Ah, yule nani mchungaji Soste.
Eh, so tena anaaminika kwa Mungu.
Kwa kutembea basi.
Haina na mama inabidi swali. Kipofu.
Tukamwita kipofu gani?
Ah ah bana, huyu ni blaza wako. Mwiteje kipofu?
Kwani si kipofu ndo jina lake sasa hivi?
Ina
Kwa ana jina lake ni kipofu.
Kipofu.
maana bado hakija.
Tunakaribia kufika, jikaze.
Hapa tumefika hapa ndo kwa mchungaji mwenyewe.
Sisi tuna matatizo.
Matatizo. Matatizo ya magonjwa yani?
Magonjwa, huyu ndugu yetu ni mgonjwa.
Ndio. Ulikujaje?
Labda akwambie yeye mwenyewe, maana kama ni kusikia anasikia na kuongea anaongea.
Mchungaji, ukweli ni kwamba nina matatizo. Mimi hapa unavyoniona hapa, mimi ni kipofu, sioni. Ninakaribia mwezi mzima sioni kabisa.
Hauoni.
Na chanzo kilichosababisha ni mwanamke. Mimi nilikuwa ni maskini sana kwa siku za nyuma. Sasa baadaye nikawa nimepata kahali ka kupata pesa, nikawa ni tajiri, ila nilikuwa ni tajiri tu wa kiwastani. Baada ya hapo nilivyopata hizo pesa, mke wangu sikumsikiliza, mke wangu bi mkubwa sikumsikiliza. Alinishauri sana nisiwe najiingiza na mambo ya mapenzi, nisiwe najiingiza na mambo ya mademu wengine, lakini sikumuelewa. Nilikuwa namdanganya kwamba nimeenda kunywa pombe, kumbe kule nilipokuwa naenda nilikuwa najichanganya na wanawake wengine. Sasa nikajikuta nimeoa jini. Mchungaji, nikikumbuka mpaka nawaza kulia kabisa, nahisi kulia nani mchungaji.
Lakini ulijuaje kwamba ulioa jini?
Mchungaji, mi nakumbuka tulipokuwa tumekaa kama siku tatu hivi, alikuwa ananionyesha mambo ya maajabu sana. Mara alikuwa anajibadili nyoka, anajibadili kuku, anajibadili panya.
Ndio.
Halafu kingine ambacho alikuwa ameshaniambia, kwa ameniambia kwamba nisiue mnyama yoyote yule nitakayemuona ndani, lakini nilishindwa kuvumilia na vitendo ambavyo ananionyesha vya maajabu. Nikawa nimetoa siri, na wakati alikuwa ameshanikatalia.
Ndio.
Hapo hapo alivyokuja nilikimbia, baadaye alinitokea, nikawa nimekimbia, akawa amenikuta ndani. Kilichotokea pale, nilimwomba msamaha lakini hakunisikiliza, akawa amenisababishia huu upofu. Alinipiga miale usoni moja kwa moja, akapiga mpaka machoni. Toka kipindi hicho na mpaka sasa macho yangu yakawa yamepata ubovu. Sasa hivi sioni kabisa mchungaji. Na nilikimbia nikawa nimeenda kwa waganga wa kienyeji, lakini ilishindikana. Kuna rafiki mmoja ambaye wanafahamiana na huyu nani rafiki yangu ambaye nimekuja naye ambaye anaitwa Amani, akawa ametushauri tuje kwako ili uangalie kama unaweza ukaniombea mchungaji. Mchungaji, mimi hapa naumia sana mchungaji, sioni kabisa, sioni mchungaji, naomba msaidie mchungaji.
Sawa. Kweli nimekusikiliza.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimegundua kuwa umekosea, ila uamini kwamba Mungu yupo. Lakini huyo mke wako wa kwanza bado yupo.
Nahisi atakuwa bado yupo kwa sababu nimemaliza miezi kama 5 hivi sionani naye, ila nahisi kama bado yupo.
Kwa hao ambao wamekuleta, kuna mmoja wapo ambao anaweza kupafahamu mahali anapoishi
Ndiyo, Amani anapafahamu.
na anapafahamu. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa, inatakiwa akupeleke na umuombe msamaha mke wako, kisha ndo tuanze maombi kwa ajili ya tatizo lako.
Sawa mchungaji, nimekuelewa. Itabidi tuondoke mimi na wewe na hawa marafiki zangu, kwa sababu hapa naumia sana mchungaji, naumia sana.
Yaani hapo ukiomba msamaha tu maneno yote yatakuwa yamekwisha.
Sawa, nimekuelewa.
Eti kaka, una la kuzungumza hapo?
Bila la kuzungumza hapa yote naona ni point. Kwa sababu Amani nilikwambia kwamba huyu kilema,
Ah, sio kilema, kipofu blaza.
sawa, huyu kipofu tukimfikisha kwa mchungaji Sosteni hapa atapona.
Kipofu. Atapona.
Kwa brother, labda tushike vigezo na masharti na vizingatiwe. Sema.
Na maana bado hatujafika.
Tunakaribia kufika.
Tutafika lini sasa?
Mbona je? Bwana vipi?
Fresh wewe.
Mzima?
Kwema kabisa.
Kwa safari ya wapi sasa hivi?
Ami nimekaa kwa jamaa nani?
Mchungaji, yule mtu nilikuwa nakwambia ni huyu hapa.
Ndo anayepafahamu. Hivi unaweza kupafahamu kwa mke na huyu kipofu?
Pamoja na kipofu.
Sababu iko hivi brother, mkubwa wako kwani yupo wapi?
Mkubwa wangu. Yaani na kama sisubuhi simuoni. Tangia asubuhi kabisa bado.
Umeona siku yetu na yani juzi siku yetu tunaidiana kwamba tunapeleka kwa mchungaji huyu. Ndio tuliaidiana kwamba tutatoka kwanza, tulipanga mipango zote kwa mchungaji kwamba tunatoka pale tunaenda kwa mke wake na kipofu huyu. Ili huyu aende kumwomba msamaha. Hata mimi hapa kwa mke wake na kipofu sipafahamu.
Jamaa sasa mambo yako sasa, maana tangia asubuhi bado simuona kabisa.
Si? Ila huyu hapa unamfahamu kwa sura.
Wewe hapa namfahamu huyu.
Na mke wake
Unaweza ukajua mahali alipokuwa anaishi.
Kuna siku moja alikuja naye jamaa nani? Namfahamu huyu hapa.
Unajua mahali alipokuwa anaishi?
Nani?
Huyu hapa.
nani huyu
Napafahamu.
Atupeleke sasa, tusaidie tupeleke kwake.
tupeleke bwana. Sababu
Haina noma. Chapa nilikuwa na wai, ngoja niwapelekee wai.
bana, yani tusaidie kabisa
Tupeleke, utakuwa umetusaidia kitu kimoja.
Haina noma, haina noma.
yani.
Sawa kabisa.
Yaani huyu kipofu tunataka apone kabisa. Si. Hao wagonjwa hao. Wagonjwa ni hatari, ni shida
Hapa
hodi wenyewe.
hodi hapa.
Si.
Wageni wangu hawa.
Habari.
Shemeji unamfahamu? Unamfahamu? Shemeji yangu nikwambie kitu.
Cha kuelezea tu.
Huyu sasa hivi ni mgonjwa. Si. Bwana mgonjwa, hebu sogea hivi ukae bwana mgonjwa. Yaani hapa ni hatari. Umekaa vizuri? Mara ndio nyumbani.
Hapa ndio
Shemeji ni hivyo. Sasa hivi kweli haoni.
Haoni.
Yaani hata makofi ya usoni haoni.
Kota tangia siku ile kabisa bado hajaona bado.
Jamani, tukae kwanza, tukae kwanza.
Bado. Ah.
Tukae.
Kaa bwana.
Ndio. Asante.
Bana shemeji, huyu ni mchungaji. Huyu mchungaji juzi kati tumeenda kwake, Na mkubwa wake na huyu. Sasa kadai kwamba bwana, ili huyu mtu aombewe ni muhimu aonekane mke wake wa kwanza na amuombe msamaha. Akishamsamehe, mimi kama mchungaji nitakuombea. Sasa sielewi jukumu lako sasa, shemeji, utamsamehe?
Kwa kwanza azungumze yeye, sijui najua jinsi atanifukuza. Kwa hiyo nilipo azungumze yeye, nimsikilize kama yeye, afu ndio mimi nitaangalia jinsi ya
Kilema. Ah, samahani. Kipofu.
Yana
Ah, Chilaksi. Hebu ongea bwana.
mke wangu, nakosa hata nianzie wapi. Mke wangu, kweli nilikukosea sana mke wangu, nilijifanya ninayaweza, nikadumbukia ndani ya maji. Sasa mke wangu, nikwambie kitu, nilijifanya mwenyewe sana, nilijifanya mwenyewe kabisa, nikajikuta niko kwenye janga la matatizo. Mke wangu, nilikukosea sana, nilijifanya nayaweza, nilikukosea sana mke wangu, ila kabla sijasimulia natanguliza neno moja. Mke wangu, nisamehe kabisa. Mke wangu, navyoniona hapa mimi ni kipofu, sioni kabisa.
Haoni, haoni kweli.
Yaani
Huyu haoni kweli.
Na tatizo kubwa la kutokuona.
mke wangu, tatizo lililosababisha nilijichanganya sana na mademu. Mimi nilikuona haufai, nikawa nimekuacha kwenye matatizo, nikawa nimeenda kusikojulikana. Na ninakumbuka siku ile sijakuaga kabisa na sikukuaga kabisa. Nililewa sana, nilijifanya mlevi, nilijifanya ninazo, kumbe ndio ndiko naingia kwenye matatizo. Mke wangu, ukweli ni kwamba ilisadikika nimeoa jini na niliishi naye zaidi ya miezi 6. Hiyo ukweli uliomo moyoni mwangu. Baada ya kutoka pale, nilienda moja kwa moja mpaka kwenye baa. Alafu katika pitapita zangu nikakutana na mdada mmoja. Na huyo dada kweli nilijichanganya, nilijifanya kwamba nina pesa, nikawa nimemuoa. Sasa huyo mdada ilisadikika kwamba ni jini.
Nini? Kwa shida jini?
Ilisadikika ni jini kwa sababu vitendo alivyokuwa ananifanyia,
Hii jini naogopa bwana.
ni vitendo ambavyo vilikuwa ni vya maajabu sana.
Jini. Jini.
Alikuwa anageuka panya, paka,
Live.
live, nyoka.
Video live.
Sasa cha kushangaza alinikataza kwamba nisimwambie yoyote yule,
Behojora.
ila nilishindwa kuvumilia. Nikaona siwezi kabisa kuvumilia, yani na matendo aliyokuwa ananionyesha, nikaona ni bora zaidi nimwambie rafiki yangu ambaye alikuwa yuko karibu na mimi. Sasa ile kumwambia kwanza kabla sijaenda kumwambia alikuwa ameshanikataza nisitoe siri yoyote ile mle ndani. Ila baada ya kumwambia moja kwa moja jini akawa imenitokea pale, akanionyesha mambo ya maajabu sana. Baadaye nilitoka moja kwa moja mpaka kutoka pale mpaka nikaenda ndani, akanikuta mle mle.
Najiandaa kuvua viatu sasa, maana nataka nitokee sasa hivi.
Mke wangu, kigugumizi kimenijaa moyoni mpaka nashindwa kuongea, natamani kulia. Mke wangu,
Mimi nimejiandaa mzee.
mke wangu, yaliyonitokea pale ni makubwa sana, mpaka
Oh, kimbia na mimi.
kanisababishia upofu. Na unavyoniona hapa sioni sioni kabisa mke wangu. Nilikimbia sana kwa waganga wa kienyeji, hospitalini nilienda, lakini ilishindikana. Mke wangu, baada ya hapo tulienda moja kwa moja mpaka kwa mchungaji, ila mchungaji alikataa kabisa kuniombea kwamba nisipokuja kukuomba msamaha haiwezekani. Sasa ndio maana tumeongozana naye ili aje aniombee, aniombee ili aangalie kama hali ya kawaida inaweza kanitokea. Mke wangu, nilikuwa nimekuja kukuomba msamaha.
Msamaha tena.
Usijifanye unajua ndugu yangu.
Shemeji, msamehe, maana haya dunia.
Siwezi kumsamehe mako nakumbuka siku ile nilifukuzwa kama mbwa.
Yaani ni kwamba kwa haya yote huwa mwanadamu yanapoisha ni pale mtu anapoondoka katoweka duniani.
Huyu ni mtu wa Mungu.
Haya tu ni mapito, haya ni mapito. Kwa hiyo sasa mtu anayeomba msamaha sio mjinga. Mtu akikosea mara ya saba kwa siku moja, akija mara saba ni lazima umsamehe.
Yaani 7 mara 70.
Lakini huyo akanifanyia mambo mengi. Yaani namba mezea amemezea.
Japo kuwa yani sahau yale. Saa huyu utambue kwamba ni mume wako, na kama ni mume wako, hata kama ingekuwa ni wewe akikutokea, ukirudi anaweza kusamehe.
Msamehe.
Kwa sasa, kwa sababu nimekuja hapa, nimekuja kuunganisha. Hata Biblia inasema ya kwamba Mungu alichokiunganisha mwanadamu asikitenganishe.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo sasa hapa msitengane, haya tu ni ya kupita, japo kwa alivangiwa na Mungu shetani, yule ni wa kushindwa.
Kweli.
Tuangalie hali ya kawaida inaweza kumrudia. Tunaomba msamehe.
Na ukimsamehe ndo anapona.
Lakini mchungaji kanifanyia mambo mengi.
Hayo yasahau, hayo yasahau kabisa.
Kanikosea sana. Nimetukanwa kama mbwa nafukuzwa.
Ni kweli.
Nika mbwa aliyeiba.
Ni wewe ni mwanadamu. Sasa mwanadamu huwa anakuwa mwisho. Sasa mwili wake unapoenda tunamsahau moja kwa moja, ndio unaosahau aliyo kutendea. Lakini wakati huu ambao wote mnapumua, ni lazima haya yatokee. Si hivyo tu, hata kama ukisameheana huenda baadaye kajirudia, lakini cha msingi mwanadamu huu unatoa msamaha.
Lakini shemeji, ungefikiria tu msamehe. Kwa sababu unajua muda ile jamaa alikuwa hana pesa. Mlikuwa mnaishi vizuri ndani, mnaheshimiana. Akipata hata bajia alikuwa na yaani anapambania ili mgawane katikati kipande kipande ili wote mpate haki. Hivyo tu pesa ndio zimemlewesha na amebadilika hivyo, hizo changamoto zote amepitia, msamehe. Unaona bwana?
Ninachokuomba ni msamaha tu.
Msamehe.
Unapomsamehe na Mungu atakusamehe mbinguni.
Msamehe kabisa.
Maana Biblia inasema ya kwamba mtu kama uendapo utamsamehe mwenzako na yeye hatakusamehe. Kwa hiyo itakuwaje ninyi wawili mwangukie kwenye kosa?
Yaani
Yaani wewe uangukie kwenye kosa mume wako kutokusamehe?
amsamehe.
Si bora umsamehe, kama ni kufa afe vya kwake. Toa msamaha.
Basi sawa mchungaji, nimekuelewa.
Sawa kabisa.
Kumsamehe. Kumbuka sote binadamu.
Msamehe.
Unasikia Tilax?
Msamehe bwana.
Na binadamu kukosea ni kama kawaida.
Ndio, umesamehewa kwa kweli.
Sisi sio malaika. Japo tunavaa nyeupe hizi.
Amekusamehe.
Mke wangu, umenisamehe?
Ndiyo,
Sasa huyu kipofu huyu bwana.
Mumwangalie asianguke.
Yuko wapi kwa?
Bwana huyu hapa. Piga magoti sasa kipofu wewe. Na hii fimbo. Leo unapona.
Mke wangu, umenisamehe?
msamehe, nakujikie huyo.
Sasa mama
Asante sana.
Mchungaji,
Na
naomba uniombee mchungaji.
mchungaji umefanya la maana shemeji. Umefanya la maana kabisa.
Mungu amewasamehe ninyi nyote kwa makosa mliyoyatenda. Mungu anawasamehe kwa sababu kitabu cha Mathayo sura ya 9 Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa anatembea kwenda mjini kwake, walimletea mgonjwa aliyekuwa amepooza, lakini Yesu aliwaambia ya kwamba mtu huyo kwa imani mlionayo na amesamehewa. Na yule mtu akasamehewa na akapona yale magonjwa. Halafu akamwambia ya kwamba chako na ukarudi nyumbani. Kwa na ninyi, wewe ambao unauma unaenda kupona. Na ninyi tena Mungu amewasamehe nyote. Mubarikiwe na Mungu. Tutaenda kuomba kwa ajili ya haya hapa.
Kweli.
Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, neema na ulinzi ni wako. Hawa watu wako Bwana waliokuwa wamekoseana, sasa kuanzia leo nawaunganisha, nawapa neema ya Bwana ikatawale ndani ya ndoa yao. Mungu, naomba wasaidie. Tunaondoa magonjwa ya kila aina kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mapepo toka, mapepo ya vipofu, Toka kwa jina la Yesu. Nasambaza moto wa Yesu. Ewe shetani, e mapepo, e mizimu, kuanzia leo acha kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, naacha uhuru ndani ya mji huu, naacha uhuru ndani ya nyumba hii, amani katawale, ni katika jina la Yesu Kristo. Wote tulioko mahali hapa tuseme amen.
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 Mchungaji,
Unanifahamu mimi?
mchungaji, wewe sio mtu wa mbali,
Ya,
Ah, umeona.
Na mimi
Basi umeona
huyo hapa na
wewe sio Richard,
na huyu na huyu na huyu
ndio mwenyewe. Kumbe ameona.
umeona.
Ameona.
mchungaji Sosteni.
Ya, habari. Pole sana.
Ameona.
Mungu amekusaidia.
bwana, hivi kuona kwako umemsata mke wako. Mbona
Asante sana, asante sana.
ndio maana nilikwambia hata rasi mimi nikatoa, rasi nimetoa rasi kwa sababu ya neno la Mungu.
Eh, eh, eh.
Huyu mchungaji bana tayari.
Sasa ujumbe, nakupa ujumbe.
Ndio mchungaji.
Kuanzia leo usimuache Mungu.
Hapana.
Kwa kila utakachokifanya mtegemee Mungu.
Sawa sawa,
Eh, sali bwana, sali.
Ndo wa maisha yako anayekuongoza.
sawa sawa mchungaji.
Usirudie kumkosea mke wako.
Haya mchungaji,
Naomba msalimie. Mungu awabariki sana.
nashukuru.
Sawa kabisa.
Huyu ndo mchungaji Sosteni. Mimi hata bangi nimeacha kutumia sasa hivi.
Asante sana. Asante sana.
Kisa huyu mchungaji huyu.
Na vijana hawa tena Mungu awabariki.
Asante sana mchungaji.
Mungu awabariki.
Mimi hata bangi nishaacha.
Amina.
Moyo furahi, moyo furahi, moyo furahi, Mungu amekutendea moyo. Moyo imba, imba, moyo imba, Mungu amekutendea. Moyo, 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 moyo,
Moyo furahi, furahi, moyo furahi, Mungu amekutendea moyo.
moyo imba, imba, imba moyo,
Moyo imba, imba, moyo imba, Mungu amekutendea moyo.
moyo furahi, moyo, moyo wangu,
Moyo furahi, furahi, moyo furahi, Mungu amekutendea moyo.
moyo imba kwa Bwana, imba, imba moyo,
Moyo imba, imba, moyo imba, Mungu amekutendea moyo.
peleka sifa zako moyo kwa Bwana. Ahea. Kama asingekuwa ni Mungu, tusingekuwa hapa tulipo. Kama asingekuwa ni Mungu, tusingekuwa hivi tulivyo. Kama asingekuwa ni Mungu, tusingepata haya mazuri. Tuko hivi tulivyo kwa mkono wa Mungu, tuko hivi tulivyo kwa msaada wa Mungu, tuko hapa tulipo kwa mkono wa Mungu. Oh, moyo furahi, furahi, oh moyo furahi, Mungu amekutendea moyo. Oh moyo imba, imba, moyo imba, Mungu amekutendea.